Leo kwenye meza ya sifa kuna mwimbaji gani wa Injili? Lakini nikwambie tu leo kwenye meza ya sifa kwenye kipindi hiki cha The Spirit tuko na mama mtumishi, mama wa kiroho, mama mchungaji, mke halali ha? Mama IPM. Karibu sana, nimefurahi leo kukuona.
Yes. Asante. Asante sana, mimi pia nimefurahi sana.
Ubarikiwe.
Amen. Barikiwe zaidi.
Umependeza.
Oh, asante.
Siku yako leo ilikuwaje mpaka kufika hapa?
Ah, namshukuru Mungu ilikuwa nzuri. Japo tu nilikuwa nasema nisikwaze watu wa Mungu, acha tu ni rush niende pamoja na majukumu, lakini nasema nisiwakwaze watu wa Mungu.
Okay.
Namshukuru Mungu nimefika. Yes.
Umeona hiyo smile uko nayo. Natamani tupate kusikia a love story yako wewe na daddy.
Okay. My story with my husband.
Okay.
Kama ya aina gani? Yani the way tunaishi au nini?
Okay. Ah, no, no. The way you guys mlimeet na nini.
Oh,
Yeah.
acha tu.
Ah.
Mimi na mume wangu tulivyokutana, nilikuwa ni mtu napenda sana mambo ya kanisani.
Yeah. Okay.
Before nilikuwa nasali kanisa moja la mama yangu wa kiroho, sasa hivi hayupo, Mama Rwakatare.
Okay.
So nilikuwa nasali pale, lakini siku moja nikapata habari za huyu mtumishi sasa, IPM, kwamba kuna kijana anahubiri, anaombea, hebu twendeni. Na mimi nilikuwa nikisikia vitu vya Mungu, yani nilikuwa niko tayari muda wowote kwenda kwa sababu nilikuwa napenda.
Okay.
So nikasema hebu this Friday twendeni. So tukaenda Friday moja kusali, kwa kiroho kabisa nasali, yani hamna mawazo yoyote wala sikumuona kwamba ni mtu yani wa tofauti, niona tu ni mtumishi.
Yeah.
So ikaenda nikasali Ijumaa, nikapenda huduma yake, nikabarikiwa, nikakuta kuna changamoto kanisani.
Okay.
Changamoto zilikuwa mtumishi anapokaa kwanza akafukuzwa, kodi kahamia pale kanisani anakaa, mazingira magumu.
Okay.
So mimi nilikuwa nafanya biashara zangu, nikasema huyu mtumishi anamtumikia Mungu, anaishi kwa shida, why? So nikasema Jumapili nitaenda nimemwandalia kitu nimpelekee kama mtumishi. So nikaandaa vitu vyangu, niliandaa, mimi nilikuwa na maduka ya nguo.
Okay.
Kwa hiyo nikaandaa package zile ninazojua hizi zinampendeza mwanaume. Nikaandaa vizuri, nikapack na kukawa kuna mchango wa kuchangia eneo pale wamekodi.
Okay.
Nikaandaa hela yangu pia ya kwenda kutoa mchango, nikaenda Jumapili tena nikasali. Kaenda tena, sasa nikashangaa.
Huh?
Sio kwa ubaya.
Okay.
Mume wangu mimi hakuanza mambo yale sijui ya kuanza kutongozana kunitafuta, no.
Okay.
Kwa sababu aliamini kwamba kama ni kitu ambacho Mungu amemsemesha kiko sahihi, yeye alianza kwenda kwa shangazi yangu ambaye ni mzazi wangu.
Wow. Kumbe inawezekana bwana. Wow.
Yeye alienda kwa shangazi direct kabla hata ya kunisemesha. Kwa alivyoenda ndo tukaendelea hivyo, vitu vingi vikaendelea mpaka tukafikia hatua ya kuoana. Na mimi na mume wangu hatukukaa hata muda mrefu. Yaani tulikutana ndani ya miezi miwili tulifunga ndoa.
Wow.
Kocha Mungu bwana hakinaga kona nyingi.
Okay.
Yes.
So, kwenye hiyo sweet love story, unaweza kumwambia nini binti wa leo?
Binti wa leo ambacho naweza kumwambia, mazingira ambayo nilimkutana nao mume wangu kwa wakati ule.
Ndio.
So sasa hivi watu wanamuona IPM, jamani IPM.
Yeah.
Hakuwa hivyo. Alikuwa mtu wa kawaida sana.
Yes.
Hakuwa na kitu, lakini alikuwa na Mungu ndani yake na alikuwa na future. Na ile future alivyoielezea na mimi nikaiona na Roho wa Mungu akanishuhudia kwamba iko sawa. Niliona tunaweza tukaenda somewhere na ndo hapa tumefika. Mabinti wengine wana ile kuangalia
Okay.
ana nini, anafanya kitu gani, kinamuingizia shilingi ngapi, atanisaidiaje. Ndo wale wanajikuta wanakuwa kwenye relationship hata miaka 8 yuko tu na mtu, kwa sababu uchumba sugu, kwa sababu kashamuona kwamba bwana boyfriend wangu anafanya kazi sehemu fulani, ana kagari fulani, yani siwezi kumwacha nikawa na mtu mwingine, yani najisikia raha watu wanaona na mtu fulani, lakini future yako huiangalii.
Uchumba sugu unakuwa. Ndio.
Na Si kwamba watu wazima hawaolewi, wanaolewa, lakini kuna raha fulani binti ukiwa kwenye umri wako ule mzuri ukapata mwenza wako ukaolewa. Sasa unajikuta unakaa kwenye mahusiano miaka 8, 9, upo tu. Na hiyo sio kwamba upo mmekaa ni halo kwa simu, kila kitu kinaendelea, kila kitu kinafanyika. Mwisho wa siku mtu anakuzoea, anakuchukulia tu kawaida. Imagine, mi siwezi nikasema kwa sababu mume wangu ni mwanadamu kama wengine na ana kila kitu kama mtu mwingine.
Yes.
So siwezi kusema kwamba mimi ndo alinikuta wa kwanza. Umeelewa?
Yes.
Lakini why in 2 months tulifunga ndoa? Kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu na nilikuwa niko tayari na yeye alikuwa tayari kwa wakati, na alivyoona mdada pia ana msimamo, tutafunga ndoa, uwezi basi.
Sasa kwamba aliona kwamba mdada naye ni mzuri.
Si wazuri wangapi wanaenda?
Alikuja hapa akanisifia sana. Nampenda sana Mama IPM.
Kwa kweli nashukuru. Nashukuru sana. Sasa wadada, mabinti, amen.
Ndio.
Unapokuwa katika swala la kuangalia mwenza, na cha kwanza kwanza muombe Mungu. Mimi wakati naenda kanisani kwa mume wangu, nilikuwa nimetoa sadaka kwa mama kule kwamba nataka huu mwaka Mungu nisaidie niweze kufanyaje, nipate msimamo wa mtu wangu sahihi.
Yes. Okay.
Na sio kwamba kulikuwa hamna watu, walikuwepo, lakini unaweza ukawa upo katika, yani mtu yuko anasema oh jamani nitakuoa nitakuoa, lakini je, ni kweli Mungu amekudhihirisha kwamba huyu ni mtu wako sahihi?
Okay.
Kwa unapolipeleka mbele za Mungu, ukamwomba Mungu na ukatolea sadaka hicho kitu, Mungu anakufunulia na anakusaidia. Ndicho alichokifanya kwangu, ikawa rahisi sana. Tusing'ang'anie mabinti kukaa kwenye mahusiano ya miaka 10. Wanaoaga unashangaa mpo ndani wiki nzima, tena waga wana ile kitu, yani anakupetipeti wiki nzima yuko naye hatoki, afu anatoka Jumamosi asubuhi, kumbe ndo siku ya harusi ya kwenda kufunga ndoa na mtu mwingine. Huku unasema nilikuwa naye wiki nzima, haiwezekani kaoa, so yeye ndo yeye kaoa. Kwa sababu lazima ujue thamani yako.
Ndio.
Ujue thamani yako kwamba mimi sio wa kupitiwa tu, sio wa kuchezewa. Hamna mwanaume, yani hamna paka unaweza kumwekea pale samaki pale akamwacha tu, ataenda atamla. So the same mwanamke ukiwa umejirahisisha tu, upo tu kawaida kwa mtu, atakula, atapita.
Ndio.
So tukijua thamani zetu, tukajua nini tunataka kwa wakati upi, kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Yes.
Okay, ukiachana na love story. Your love story is cute. Mtumishi wa Bwana Lily, ni wapi Mungu alikutoa ukasema hakika leo kuna haja ya kusema ninashukuru mpaka leo kusimama madhabahuni na kuweza kutangaza Injili?
Kwanza nasemaga ipo siku na so leo hii yenyewe nitadokeza kidogo.
Ah, jamani, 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 jamani.
No, yani very little, kidogo.
Okay.
Nitafanya kidogo sana.
Yes.
Lakini kuna siku nitakuja kufanya hiyo. Ni story ngumu sana na inaumiza sana.
Oh, pole.
Lakini Mungu anapokutengeneza kuwa mtu fulani, kuna mazingira anakupitisha ambayo kibinadamu utaona ni magumu sana, lakini ni njia yake anakutengeneza. Mimi nimepitia maisha mengi mengi sana. Ndio maana leo nikiona mtu anamsema binti, sijui wewe uko hivi, wewe hufai, wewe nini, na muangalia nasema humjui Mungu. Humjui Mungu ambaye anaweza kumbadilisha mtu kwenye hali ambayo mtu mnaiona ni mbaya na akawa mtu mwingine tofauti.
Ndio.
Kwa mimi nakaaga na hata kanisani tunaweza tukawa watu wanaimba, nikajikuta tu nakaa chini nashindwa hata kusimama na mtafakari Mungu alikonitoa. Ingekuwa nimekufa, nisingekuwa hivi nilivyo leo kwa kule alikonipitisha. Lakini leo amenisimamisha, ni mtumishi. Ipo siku nitasimulia, sio leo.
Umekuwa kama wale wazee wa zamani, nakwambia kuna siku nitawaambia story wajukuu zangu, lakini sio leo.
Sio leo, yeah, not today but very soon.
Jamani.
Lakini Mungu anitoa mbali sana. Yaani akija binti akaniambia mimi Mimi sijala, nateseka hivi na hivi, kuna maisha haya nimeishi. Namuelewa. Mimi nishawahi kulala stendi kabisa kwenye kituo cha daladala, nikiwa sina pa kulala, nikiwa sina pa kwenda. Na bado Mungu katika hiyo hali alinifanyia miujiza, ikaanza step ya kwanza, hapo ya pili, mpaka kufikia kuwa mfanyabiashara, mpaka kuanza kwenda nje ya nchi kufanya biashara, na bado akasema sikushushi, naendelea kukupandisha mpaka hapa, na kuna sehemu bado anaendelea kunipeleka, lakini ziko sehemu ngumu.